Wa Iringa Bwana Mwita Chaha ametaja wilaya zilizoathirika na ugonjwa huo kuwa ni Kilolo, Manispaa ya Iringa, Mufindi, Iringa Vijijini na Ludewa, ambapo zaidi ya vifo vya nguruwe 400 vimeripotiwa, na kuongeza kuwa hasara iliyotokana na ugonjwa huo hadi sasa ni zaidi ya shilingi milioni 100, huku wilaya ya Kilolo ikiongoza kwa kuwa na vifo.
Kwa hatua ya kwanza, karantini iliwekwa kwenye zile halmashauri zilizoonekana kuwa na tatizo ambazo zilikuwa ni Kilolo, Manispaa pamoja na Mufindi.
Kwa upande wake, afisa mfawidhi kituo cha kudhibiti maradhi ya mifugo kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Dr. Charles Dule amesema kuwa kuzuka kwa ugonjwa huo mara kwa mara kunatokana na wafanyabiashara wa wanyama hao kuwasafirisha kutoka maeneo mbalimbali, hali inayosababisha kuenea kwa homa hiyo kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Tunaogopa kidogo kwa sababu ugonjwa, labda nikieleza tu kisayansi, ni kwamba ugonjwa huu watu utakapoingia kwenye mbuga za wanyama ukapata wale nguruwe mwitu, kwa hiyo itakuwa ni tunaita endemic, yani kwamba sasa itakuwa inatokea kwetu.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wa nyama ya nguruwe mjini Iringa wamesema karantini hiyo iliyoanza tangu mwezi Mei mwaka huu imewaathiri kiuchumi, hali inayowaweka katika wakati mgumu kimaisha.
Kwamba sasa hivi wanaangalia maeneo ambayo yapo nje ya manispaa, wanasema si wilaya za Kilolo huko si wapi huko, kwamba ugonjwa bado upo, kwa hiyo wanatufungia sisi. Lakini wakati huu ugonjwa upo ndani ya manispaa, kwamba sisi walitufungia na huko maeneo mengine huko walikuwa wamefunguliwa, yani walikuwa wameachiwa tu, walikuwa wanaendelea kufanya biashara.